Na tumepata taarifa hapa, tuko live, basi watambue kwamba Hamad Rashid Mohamed ni mwanasiasa ambaye ameonyesha mfano wa kuigwa katika taifa la Tanzania katika kuendesha siasa na uongozi. Kwa hiyo shukurani zangu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na wanachama wenzangu zinakwenda kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Sasa katika utaratibu huo ametufunza jambo sisi vijana ndani ya chama kwamba tunapohitaji nafasi, lakini tutambue kuna maumivu ya kuachia nafasi tukiwa tunazitamani, kwa sababu matakwa ya kikatiba lazima yaheshimiwe. Mheshimiwa Hamadi ameonyesha njia ya matakwa ya kikatiba na kuifuata, na hili liwe ni somo kwa Watanzania na wanasiasa. Ifike hatua nafasi unapopewa na wenzako, sio kwamba wewe ndio mwenye uwezo wa kufanya kila kitu katika hiyo nafasi. Hapana, umetangulia tu. Kwa hiyo tunapofuata katiba zetu za vyama, tunakwenda kuviimarisha vyama hivyo, kwa sababu na imani kwa tabia aliyoonyesha Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, wanasiasa wengine watatamani kuifanya na kuacha vizazi vipya kwenye vyama ili viweze kuleta mawazo chanya kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hizo zilikuwa pongezi zangu kwa kiongozi wetu ambaye ameonyesha utashi wa kuachia ngazi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Na mimi ni waahidi wa Tanzania, natangaza nafasi hii ya kugombea wenyekiti nikiamini katika utashi huo kwamba endapo nitafanikiwa nafasi yangu hii ninayotangaza leo, ambayo tarehe 11 nitachukua fomu rasmi, kwa sababu ratiba ya chama inaanza tarehe 10 wagombea kuchukua fomu na kurejesha tarehe 20, kwa sababu kuna zoezi la kutafuta wadhamini wanachama 150 upande wa Zanzibar 75 na upande wa bara 75, lakini tunatakiwa tupate wajumbe wa mkutano mkuu wasiopungua 60 watakao mdhamini mgombea wa urais, mgombea wa uwenyekiti. Kwa maana baada ya taarifa ya kuchukua fomu tarehe 11, nina safari ya kuzungukia wanachama wa chama chetu katika safari ya wiki moja, ili niweze kutimiza matakwa ya katiba na niweze kutimiza matakwa ya ugombea. Kwa hiyo nina safari baada ya tarehe 11 ya kuwazungukia Watanzania kwa ajili ya kutafuta wadhamini watakao nidhamini kugombea nafasi ya wenyekiti. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni salamu za kwanza kwa Watanzania za pongezi kwa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wenzangu ambao leo mmenisindikiza, na nimefurahi hapa kushoto kwangu nina katibu wa jumuiya ya kina mama, kulia kwangu nina mwenyekiti wa kina mama taifa, lakini mbele yangu mkono wa kushoto nina mwenyekiti wa wilaya Handeni ambako ndiko ninakotoka. Hapa nina mwenyekiti wa wilaya Temeke, Temeke wilaya mjini kabisa. Niko na mjumbe wa bodi ya uongozi Asha Milongea, lakini niko na mke wangu yuko hapa, amekuja kunisupport. Lakini tuko naye ametusindikiza mwenyekiti wetu wa vijana, naye yupo hapa, atapita hapa kuja kuzungumza nanyi kwa sababu ana dhamira ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania kupitia jumuiya ya vijana na ni namna gani wamejipanga katika uchaguzi huu kuhakikisha tunavuka salama. Kwa hiyo nimefarijika kwamba uongozi wa chama pia una baraka za matangazo yangu ya namna ambavyo naweza nikasaidia nao katika safari ijayo. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa ajili ya jambo hilo na nashukuru kwamba mmenisapoti, lakini pia tuna wajumbe wa bodi ambao wako hapa ambao wamekuja kuangalia matangazo ya nafasi yangu ambayo Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 27 na kwenda kuwaomba wanachama wa ADC waweze kunipa fursa ya kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimejipanga kuwa mwenyekiti wa chama hiki na nakusudia hasa kwa dhamira ya dhati kurithi mikoba ya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kuwa mwenyekiti wa chama hiki.
Na sababu yangu kubwa kabisa kwenu, na hii wanachama waifahamu na wananchi, ni kwamba nimepata mafunzo makubwa sana kwa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Kama mnavyokumbuka, Hamad Rashid ni mwanasiasa mkongwe, amefanya kazi na wanasiasa wakongwe, amefanya kazi na Mwalimu Nyerere, amefanya kazi na Mheshimiwa Mwinyi, akafanya kazi na Mkapa, akafanya kazi na spika wa bunge Mheshimiwa Samuel Sitta. Kwa hiyo ni kiongozi mzoefu. Hamad Rashid ninayemzungumza, ndugu zangu waandishi, nimefanya naye kazi katika kipindi cha miaka 10 mfululizo. Tafasiri yake ni nini, ndugu zangu waandishi? Tafasiri yake ni kwamba ni kijana ambaye amepikwa katika nasabu ya kisiasa kutoka kwa mwanasiasa mkongwe mzee wetu Hamad Rashid Mohamed ambaye amemaliza muda wake. Na wahakikishieni ndugu wa Tanzania, ndugu wananchi, ndugu wanachama, elimu niliyopata kwa kipindi chote cha uhai wangu wa ukatibu mkuu kwa mwenyekiti wetu wa taifa, kama nitafanikiwa kuwa kiongozi wa chama, msiwe na shaka, nina mafunzo makubwa sana, likiwemo funzo la uvumilivu. Mzee wetu Hamadi ni mvumilivu kweli kweli, lakini ni mkimya na ni mpole, lakini ana maamuzi ambayo hayaogopi athari ya mtu yoyote, akiamini ni maamuzi sahihi. Mafunzo hayo nimeyapata, na hayo ndiyo ambayo sasa yamenifanya nione kuna sababu za msingi za mimi kwenda kuwa mwenyekiti wa chama cha ADC, kwa sababu nimeishi na gwiji la siasa, nimepata mafunzo kwa kiongozi mkongwe. Naamini sasa miaka 10 ya uongozi ambao nilikuwa katibu mkuu, nitatumia uzoefu huo, busara zake na elimu aliyonipa kukiimarisha chama chetu cha ADC. Kwa hiyo sababu zangu ni nyingi, lakini nimeona nitaje sababu chache. Lakini jambo hili ni zito, mnaweza mkajiuliza wanachama na wananchi. Nafasi ya uwenyekiti ni nafasi kubwa, nafasi kubwa, ina maamuzi makubwa, ina mambo makubwa. Ndugu zangu, niwahakikishie, nimejiandaa kisaikolojia, nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kiutendaji katika nafasi kubwa ya chama chetu cha ADC, nafasi ya uwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo wanachama kwanza wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi kwa sababu mgombea ambaye amejitokeza, maana mimi ni mgombea wa kwanza ambaye nimejitokeza, kimsingi mgombea huyo anatosha kwa sababu ambazo nimewaeleza. Nimefunzwa vizuri, nimeelekezwa vizuri na chama hiki. Taarifa ambayo wengine hawaifahamu, mimi ni sehemu ya wanachama wa mwanzo. Kadi langu ni namba 2. Kadi la kwanza ni la Hamad Rashid Mohamed, kadi la pili ni la Doyo Hassan Doyo katika uanzishwaji wa chama hiki. Kwa hiyo ni kijana ambaye sio nimezaliwa kwenye chama au nimekuzwa kwenye chama, ni kijana ambaye nimekitengeneza chama chenyewe, lakini nikawa kiongozi ndani ya chama katika nafasi za kiutendaji. Mimi nimefanya kazi na mwenyekiti wetu wa kwanza anaitwa Saidi Miraji Abdallah, nikafanya kama mkurugenzi wa habari na uenezi, nafikiri waandishi mnajua. Nikafanya kazi na Lucas Limbu akiwa katibu mkuu wa chama hiki. Nikafanya kazi na Mama Lydia Bendera akiwa katibu mkuu wa chama hiki na mimi nikiwa naibu wake katibu mkuu. Nimefanya kazi na Juma Kilagai alipokuwa naibu katibu mkuu, mimi nikiwa mkurugenzi. Nimefanya kazi na marehemu Abubakari Rakesh akiwa naibu katibu mkuu wa chama hiki, mimi nikiwa mkurugenzi. Lakini nimeanza nafasi ya ulezi wa kanda ya kaskazini baada tu ya chama chetu kupata usajili wa kudumu. Kwa hiyo ndani ya chama nimeogelea humo katika nafasi zote na nimefanya vizuri, na ndio maana mpaka na kwenda kugombea nafasi ya wenyekiti hamjawahi kusikia Doyo ameonywa na chama, Doyo kafukuzwa na chama, au Doyo ameondolewa katika nafasi yake. Nilianza ulezi wa chama kanda ya kaskazini, nikawa mkurugenzi wa habari na uenezi, nikawa naibu katibu mkuu, nikawa katibu mkuu. Sasa mwenyekiti wetu kwa mujibu wa katiba anastaafu, nikaona nafasi inayonitosha kwa sasa kwa uzoefu niliyoupata ndani ya chama chetu ni nafasi ya mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Sababu hizi zinawatosha kabisa Watanzania waamini na wanachama wetu waamini kwamba anayegombea nafasi ya uwenyekiti wa chama anatosha na ana vigezo.
Kwanza ni muasisi, kadi lake namba 2, alafu amekitumikia chama katika nafasi za kiutendaji mpaka leo tunakwenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wanachama na ndugu zangu waandishi, chama chetu kiko salama salimini kabisa. Ahadi ninayowaahidi wa Tanzania na wanachama wetu wa ADC, tunakwenda kukiimarisha chama katika viwango vya ngazi ya juu kabisa. Mnaweza mkajiuliza kwa nini utoe kauli hiyo? Kazi ya kwanza ya chama, ndugu zangu waandishi na Watanzania, ni kutengeneza nyaraka na miongozo, kutengeneza misingi ya chama. Chama chetu kina misingi bora kuliko chama chochote katika nchi hii. Misingi hiyo imejengwa na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed tukishirikiana na sisi viongozi wenzake, nikiwa kama katibu mkuu. Sisi tuna falsafa ya 70 vitendo, 30 mipango. Yaani mipango yetu ya chama tunaipanga kwa 30%, utekelezaji wake tunaitekeleza kwa 70%. Falsafa hii na sera hii, hakuna chama chochote Tanzania ambayo wanayo falsafa hii. Huu ni msingi wa kwanza tuliojenga ndani ya chama chetu cha ADC. Lakini msingi wa pili, katika imani ya chama, ADC inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna chama chochote cha siasa hapa Tanzania ambacho katika katiba yake iliyosajiliwa ofisi ya msajili inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu waandishi, kitendo cha katiba yetu kutamka kwamba katika miongoni mwa mambo wanayoamini ni uwepo wa Mungu, hiki chama ni chama kitakatifu mno ambacho hakiwezi kikalea watu mafisadi, hakiwezi kikalea watu waizi, hakiwezi kikalea watu wakorofi, kwa sababu tamko la chama chake katika katiba yake ADC inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni misingi ambayo imejengwa na uongozi huu ambao unamaliza muda wake. Miongoni mwa waliojenga misingi hii ni mwenyekiti wetu wa chama. Kazi yangu sasa kama nitakuwa mwenyekiti wa chama hiki tarehe 27, kama wanachama watanibariki, nitakwenda kukiimarisha chama ili kiweze kuwa chama mbadala, kiweze kwenda kusukuma, kwenda kupushi ajenda za watu waweze kupata ajira, ajenda za watu kuwa na maisha mazuri, ajenda kuwa na watoto wenye elimu bora ambayo ina uwezo wa kuwasaidia katika maisha ya kawaida. Kwa sababu sasa misingi ya chama cha ADC itakuwa imeshawekwa na viongozi ambao wamestruggle katika miaka 10, nikiwemo kama katibu mkuu. Sasa tunakwenda kukiimarisha chama kiweze kuwa chama mbadala ambacho kitakwenda kuleta ushindani katika chaguzi na kupata viongozi ambao wanakwenda kutuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, katika halmashauri za wilaya, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kiweze kuwa chama ambacho kinakwenda kushika dola. Ndiyo dhamira ambayo nawaahidi wa Tanzania. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu waandishi, taarifa hizi mzipeleke kwa weledi mkubwa na kwa uaminifu mkubwa kwa Watanzania kwamba ADC inawaahidi Watanzania endapo Doyo Hassan Doyo atakuwa mwenyekiti wa chama taifa, anakwenda kusukuma ajenda hizi tatu. Tunakwenda kusukuma ajenda ya mabadiliko ya sheria, tunakwenda kusukuma ajenda ya mabadiliko ya ajira, tunakwenda kusukuma ajenda ya maisha bora kwa Watanzania, kwa sababu hali ya Watanzania ni ngumu, tunafahamu hilo. Sasa tunakwenda kukijenga chama kiweze kwenda kupushi ajenda ili serikali iliyoko madarakani ione namna ya kubadilisha mipango yake kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Baada ya kuyasema haya, atakuja hapa mwenyekiti wetu wa vijana.